Salamu alaikum mwanafunzi, na karibu kwenye kipindi chetu cha leo. Leo hii nimekuandalia mafunzo ambayo ni ya matumizi ya lugha, na nipo hapa kukupeleka ama kukupitisha katika mafunzo ambayo yanahusiana na matumizi ya ni heri, ni heri, kisha pana ni bora, halafu pale mwisho pana ni afadhali. Basi katika uzungumzaji wetu wa kila siku, wakati mmoja au mwingine, sisi hujipata tukiwa tumeyatumia maneno haya, lakini swali ni je, twayatumia maneno haya ipasavyo, inavyofaa kimufti? Kwa hivyo ningependa mwanafunzi hapo ulipo ujiulize pale ambapo umeyatumia maneno haya. Je, umeyatumia inavyostahili? Na kwa hivyo leo hii ningependa kwanza tuangalie ni heri. Ni heri. Ni heri. Je, mtu akitumia neno ni heri, ni heri, anamaanisha nini? Neno heri. Heri ni kielezi chenye maana sawa na afadhali. Hiki ni kielezi chenye maana sawa na afadhali. Kina maana sawa na neno afadhali. Ni kielezi, kielezi, kielezi. Je, katika mafunzo yetu ya vipindi vilivyotangulia tulipata kueleza maana ya kielezi. Je, kielezi ni nini? Kielezi ni neno ambalo linatoa maelezo zaidi ama linafafanua kuhusu tendo. Kielezi. Kielezi. Kwa hivyo kielezi ni kielezi chenye maana sawa na afadhali. Kwa hivyo tutaweza kusema kwamba afadhali ni sawa na heri. Afadhali ni sawa na heri. Kwa hivyo mwanafunzi, neno hili hutumiwa katika kulinganisha vitu viwili au zaidi ili kuchagua au kuonyesha kwamba kimoja kinafaa kuliko kingine. Nirudie. Heri ni neno ambalo linatuonyesha ama linatufananishia hali ama watu ama vitu viwili kuonyesha kwamba kimoja kinafaa kuliko kile cha pili. Mfano, ni heri kufa macho kuliko kufa moyo. Mfano, ni heri kufa macho kuliko kufa moyo. Kwa hivyo unapokufa moyo utakuwa umepoteza matumaini, lakini hata ingawa siku moja utakuja kuwa samahani, hata ikawa kwamba mtu atakuwa kipofu asiwe anaona, lakini asipoteze matumaini. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kimoja kina maana kuliko kile kingine. Kwa hivyo kutokufa moyo kuna maana kuliko kufa macho. Hivyo huyu mtu anaonelea kwamba ni heri yeye afe macho, lakini moyo usife, asikose matumaini.
Kwa hivyo inatuletea maana ile ya ni heri moja kwa moja kwamba heri lina maana ya neno tendo fulani ama kitu fulani kinafaa zaidi kuliko kile cha pili. Natumai tuko pamoja mwanafunzi. Mfano wa pili, ni heri kunywa soda kuliko kunywa pombe. Ni heri kunywa soda kuliko kunywa pombe. Ni heri kunywa soda kuliko kunywa pombe. Kwa hivyo haya yote yanaonyesha kwamba kunywa soda ni afadhali, ni afadhali kunywa soda, kunywa pombe ni kubaya, kulingana na sentensi hii. Kwa hivyo inatuonyesha kwamba msemaji ama anayezungumza hapa anasema kwamba yeye anaonelea vyema ama ni afadhali, anaona vyema zaidi kunywa soda kuliko yeye anywe pombe. Kwa hivyo msemaji hapendi mvinyo, hapendi pombe, hapendi tembo. Kisha tushapata maana ya ni heri. Sasa tuangalie maana ya ni bora. Ni bora. Maana ya ni bora. Maana ya ni bora. Ni bora. Bora. Je, bora ina maana gani? Mtu anaposema kwa mfano, ni bora kuwa na afya kuliko mali, inaonyesha kwamba hali ya vitu huonyesha ni kipi kinachofaa zaidi, huonyesha kile kinachofaa zaidi ya kingine, kile ambacho kinafaa zaidi. Mtu anapotumia bora inamaanisha anataka kutuonyesha kwamba kimoja kinafaa zaidi kuliko kile kingine. Na tunaambiwa kwamba mfano ni bora nishinde kwa njaa kuliko kula sumu. Ni heri nishinde kwa njaa kuliko kula sumu. Mfano, ni heri nishinde kwa njaa kuliko kula sumu. Ni heri nishinde kwa njaa kuliko kula sumu. Ukila sumu, bila shaka huna maisha, utakata roho. Kula sumu utakata roho. Kwa hivyo msemaji anaonelea itakuwa vyema zaidi iwapo atashinda kwa njaa, pengine atapata maji anywe, aendelee kuishi. Lakini anavyosema msemaji ama mzungumzaji, yeye hana haja ya kula sumu. Nambari ya kwanza hiyo. Mfano wa pili, ni bora kuwa na afya kuliko mali. Ni bora kuwa na afya kuliko mali. Ni bora Kuwa na afya kuliko mali. Yeye anaonelea kwamba afya ni muhimu kwa sababu ukiwa na afya utapata mali. Kwa hivyo afya kwanza. Kwa hivyo afya muhimu kwanza, mali baadaye. Ukiwa na afya utapata mali. Kwa hivyo afya muhimu, maradhi kando. Ukiwa mgonjwa enda hospitali. Kwa hivyo huyu msemaji anatuonyesha kwamba kila kitu katika maisha ya binadamu, afya nambari ya kwanza. Hayo mengine yatafuata. Mwisho, ningependa tuzungumzie afadhali. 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 Ikumbukwe kwamba pale mwanzo tulipoanza kuzungumzia ni heri, tulisema heri, lile neno heri lina maana moja na afadhali. Afadhali ni nafuu. Nafuu. Kuna mambo mawili hapa ambayo usawa wao unakaribiana, lakini kuna lile ambalo ni tofauti kidogo kwa hili la pili. Nataka kuonyesha mfano. Nataka kuonyesha mifano. Afadhali ni sawa na heri. Tulisema pale katika tulipoanza hiki kipindi kwamba afadhali ni sawa na heri. Afadhali, afadhali, afadhali. Afadhali ni sawa na heri. Tunaambiwa kwamba ni kielezi kinachomaanisha vyema zaidi, bora au aula. Humaanisha kuwa ni vyema zaidi, kuwa ni vyema zaidi, aula, aula ni sawa na vyema zaidi, au ni bora. Na pia tukasema hutumiwa pamoja na kama heri, hutumiwa kama heri. Kisha mifano, tukaambiwa kwamba afadhali mtu afe kwa njaa kuliko kuiba. Afadhali mtu afe kwa njaa kuliko kuiba. Nataka kuwapa mifano. Afadhali mtu afe kwa njaa kuliko kuiba. Afadhali mtu afe kwa njaa kuliko kuiba. Ya kwanza hiyo. Pili, shibe ni afadhali kuliko njaa. Shibe ni afadhali kuliko njaa. Mfano wetu wa mwisho, afadhali usome kwa bidii. Afadhali usome, mwanafunzi, afadhali usome kwa bidii. Ni heri usome kwa bidii. Na kwa hivyo mwanafunzi, kufikia hapo, ningependa kukueleza kwamba tunapopitia kazi kama hizi, ni muhimu uchezeshe kipindi hiki kikiwa video zaidi ya mara moja, ili angalau uelewe yale ambayo tunastahili kuelewa ya kusaidia katika uzungumzaji wako wa kila siku.
Hata hivyo, nitakupa kazi ambayo hakikisha unaifanya kwa wakati unaofaa. Usichelewe kutuma kazi, kwa sababu kazi zipo. Kwa hivyo hakikisha utakapomaliza kazi yenyewe uiwasilishe, isahihishwe, na hakikisha unapata majibu yote ambayo yatakusaidia katika kujifunza zaidi, hata unapokuwa peke yako pale nyumbani. Nashukuru Mungu azidi kuwa nanyi na hakikisha mnajilinda dhidi ya maradhi haya ambayo ni donda sugu. Ni donda sugu katika maisha yetu ya siku hizi ambayo yamebadilika yakawa tofauti na yalivyokuwa mwanzo. Asanteni na Mungu azidi kuwa nasi.